Jeshi la majini la Urusi limezidi kuonyesha uwepo wake wa kijeshi katika bahari ya Mediterranean kwa mfululizo wa harakati za meli, ndege na manowari ambazo zinafuatiliwa kwa karibu na mataifa ya Magharibi. Kwa mujibu wa rada za kijeshi, meli ya kivita ya Urusi aina ya Boikiy Corvette imekuwa ikisindikiza meli mbili za vifaa, Spotter 4, meli ya mizigo, na General Skobelev, meli ya mafuta, ambazo zilitoka Syria na sasa zinaelekea Urusi. Meli ya Boikiy ilionekana ikifanya mizunguko kusini mashariki mwa kisiwa cha Crete, ikiashiria uwezekano wa shughuli ya kujaza mafuta baharini. Katika eneo la Mediterranean ya kati, meli ya kuvuta meli kubwa ya Sergei Gabrielski imeonekana tena. Meli hii iliingia kupitia mlango wa Gibraltar wiki chache zilizopita ikiwa pamoja na manowari ya aina ya Kilo Class inayoitwa Novorossiysk. Hadi sasa manowari hiyo haijapatikana kupitia mifumo ya ufuatiliaji wa wazi, ikimaanisha bado inaendesha operesheni za kificho katika eneo hilo. Vyanzo vya rada vimebaini harakati zisizo za kawaida katika pwani ya Cyprus na Israel ambazo huenda zinahusisha meli nyingine ya Urusi au chombo cha msaada, pengine Novorossiysk au mwenzake. Ndege ya upelelezi ya Marekani aina ya Boeing P-8A Poseidon ilifanya doria kati ya Mediterranean ya Mashariki na ya Kati ikifuata njia zinazolingana na harakati za meli za Syrian Express. NATO inaendelea kufuatilia harakati hizi kwa karibu. Harakati hizi zinaonyesha kuwa Urusi inaimarisha njia yake ya usafirishaji wa vifaa kati ya Syria na Urusi, huku ikiongeza uwepo wa manowari na meli za msaada katika maeneo nyeti ya Mediterranean. Wakati huo huo, mataifa ya NATO yanaendelea kufuatilia kwa karibu kwa kutumia ndege na vifaa vya kisasa vya kijasusi. Bahari ya Mediterranean inaendelea kuwa jukwaa la mashindano ya kijeshi kati ya mataifa makubwa duniani, kila upande ukionyesha nguvu zake na kuchunguza mwenendo wa mwenzake kwa makini.